Ya Mkokozi shule ya msingi ambapo kongamano kubwa kabisa la huruma Mwenyezi Mungu linafanyika hapa, na leo likiwa limetimiza siku ya 5 toka kuanza kwake, kongamano ambalo litadumu takriban siku 8 hivi kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, mume wa wachawi. Tukipa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Sanjari na crew nzima ya Firdaus TV, Bato TV, Top Zero TV, Nyundo TV, tuko hapa kukujuza hatua kwa hatua. Mimi ni ripota wako Ngule Alhabibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Lakini hapa ambapo unaona hili ni turubai ambalo linatumika kwa ajili ya ukanyagaji wa mafuta, kama hivyo ambavyo unaona wanawake, wanaume, wakubwa kwa wadogo, wote wanapita hapa. Ni utaratibu ambao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ameuandaa yeye mwenyewe, na mafuta hapa unapita unakanyaga bure, hulipii chochote. Crew nzima ya habari iko hapa kukujuza wewe hatua kwa hatua. Katika mkusanyiko huu wa watu yuko mwenzangu Heri Mpinga Shari, mtoto mama ntilie mboga 7 zote za majani. Yeye yuko kwenye mkusanyiko wa watu na anampa fursa hii aweze kuongea nao mara tu baada ya zoezi la ukanyagaji wa mafuta. Wao wamejisikiaje sasa mafuta haya baada ya kuyakanyaga kwenye mwili wao? Lakini mengi utapata kutokea kwa ripota mwenzangu Heri Mpinga Shari. Nyuma ya kamera yuko Top Zero kuhakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho tumeandaa kwa siku hii ya leo. Kumbuka hili ni kongamano la huruma Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya 5. Ni tukipewa nguvu na Fatu Jasad. Unamwona mama hapa, yeye tayari anazo chupa zake 5 za maji ya Fatu Jasad. Salamu alaykum. Ziko 6 kumbe. Jina lako?
Aziza.
Bi Aziza, Sheikh amesema leo watu wachukue maji kwa uwezo wao. Kwa nini umeamua kuchukua chupa 6? Umevutiwa na nini?
Inshallah Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi ya kila aina. Tunaomba tufanyie wepesi kutokana na maji tunavyoambiwa shuhuda wake, basi Mwenyezi Mungu atufanyie shufaa na sisi tupate kupona inshallah.
Na jana umeona kilichofanyika, maajabu ya haya maji pale jukwaani. Mmelipokeaje lile wanamkokozi?
Tumelipokea kwa moyo mmoja, Mungu azidi kutufanyia wepesi inshallah. Sheikh akae hata mwezi mzima hapa.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, labda ungependa kumwambia kitu gani kutoka kifuani kwako?
Sheikh Sharif, naomba Mwenyezi Mungu atufanyie shufaa, kila dua azotufanyie basi inshallah tupate kuona mafanikio. Watoto wetu wanaumwa watufanyie mafanikio, atufanyie wepesi inshallah. Waume zetu wapate kazi inshallah.
Amin. Amina.
Sheikh, Mungu azidi kumuongezea kila kheri.
Amina, amina. Ni kauli hii, wapo wengi, kila mmoja kwa namna yake. Nimekwambia yuko mwenzangu Heri Mpingashari ambaye ataendelea kuzungumza na wadau ambao tuko nao hapa, wanadua ambao tuko nao hapa.
Allahi wa barakatuh. Asante sana Alhabibi Mungia, na nipo na moja ya waumini wa kongamano hili na ametoka kuchukua baraka yake ya maji. Mama, asalamu alaykum kwanza.
Eh?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Maji mangapi haya?
Matatu.
Maji matatu. Na mafuta mangapi umechukua?
Mafuta moja.
Mafuta moja. Kwa nini umechukua maji matatu?
Ah, pesa tu sina.
Ha?
Pesa tu sina.
Lakini matatu si madogo. Yaani nimekuuliza hivi kwa sababu matatu pia ni mengi.
Si. Ndio nilojaliwa.
Ndio mlichojaliwa. Sawa. Umekuja leo siku ya ngapi?
Siku zote.
Siku zote huko. Tangu siku ya kwanza. Kwa nini haujakata tamaa siku ile ya kwanza au ya pili?
Siwezi kukata tamaa.
Kwa nini haujakata tamaa?
Nampenda shehe.
Unampenda shekhe? Sawa, shekhe anatibu au anafanya dua kwa ajili ya mambo mbalimbali. Labda kinachokusibu hasa mpaka ukavutiwa na dua zake kitu gani?
Kinachonisibu mimi mwilini mwangu. Mwilini
Mwili, biashara, ndoa au nini?
ndoa.
Ni ndoa. Ni mambo mazima ya ndoa. Ndio ulokuja kunuia hapa. Basi inshallah Mungu afanye wepesi.
Aya, asante.
Haya, nikushukuru sana. Amani la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa hapa katika viwanja hivi vya Mkokozi hapa maeneo haya, na tunazungumza na baadhi ya waumini mbalimbali ambao wamekuja hapa katika dua hili ambalo analiendesha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, analiendesha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa, ambapo tuko maeneo haya kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika maeneo haya. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Salaam.
Umechukua maji mangapi?
Bado ndo naenda kuchukua.
Mbona mimi nayaona hapo chini?
Amna ya mtu namsikia.
Ah, mtu unamchukua. Wewe unaenda kuchukua. Una siku ngapi leo kwenye dua?
Ya pili.
Ya pili. Siku ya kwanza ulipokuja nini ulikiona ukavutiwa mpaka ukasema leo pia nije?
Niliona tu vizuri, mazingira mazuri.
Mazingira mazuri. Sawa, umekuja kunuia nini labda? Biashara, ndoa au una matatizo mwenyewe ya kimwili?
Ndoa.
Ah, mambo ya ndoa. Upate ndoa au umeshapata inayumba?
Nipate ndoa.
Upate ndoa. Basi tuseme inshallah Sheikh amekusikia na atakufanyia dua. Ah, shukrani sana. Ndio, bado tupo hapa katika eneo hili la dua katika viwanja hivi vya dua la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, na watu bado wanaendelea kuchukua mafuta pamoja na maji katika eneo hili, kwa sababu leo ni baraka na imefika maeneo haya kwa ajili ya kuchukua mafuta pamoja na dua kupitia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Sheikh Mkumba bado anaendelea kuzungumza kuhusiana na nini kinachoendelea maeneo haya. Namuona pia dadangu. Dada, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Habari yako?
Waalaikum salam. Salama.
Upo tangu siku ya ngapi leo?
Hey, leo ya tano.
Leo ya tano. Maana yake tangu siku ya kwanza yupo. Nini kimekuvutia kilichokufanya kwa siku ya kwanza umekuja ukasema sikati tamaa niendelee kuendelea kuja?
Mimi toka nije hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumbo lilikuwa linaniuma, sasa hivi alhamdulillah.
Ndio. Ah, ulikuwa na tumbo.
Lilikuwa linanikata.
Ndio. Kipi labda umesema labda shehe alikifanya ukaona cha utofauti?
Na kingine jana nilivyoandika barua alivyozichukua kwenda nazo usiku, alivyonipigia simu, alinipigia.
Ah, alikupigia usiku? Ndio.
Alivyonipigia kuhusu mambo ya mume wangu ni yale yale. Kwa hiyo nashukuru Mungu na
Ah, kumbe ni yale yale mambo ambayo uliyaandika, naye daktari kule amekwenda amekusomea na amekuelezea ni kile kile ambacho wewe unakipitia.
ni kile kile alichoniambia na ndo kile kile nakijua toka siku nyingi, na maana namshukuru Mwenyezi Mungu anaenda kutusaidia.
Kwa hiyo umekuja hapa kunuia mambo ya ndoa.
Mimi ndoa ninaye.
Sawa, ndoa unayo.
Ndoa nimeolewa.
Ndoa umeolewa.
Kwa hiyo hapa nimekuja kunuia mambo mengine ya maisha, maradhi,
Sawa. Mambo mengine ya maisha. Sawa. Sawa, umechukua chochote kwa maana ya maji au mafuta?
mafuta naye, maji naye.
Mafuta unayo, maji unayo. Unamsubiri shekhe tu kwa ajili ya maelekezo yake. Basi sawa, nikushukuru na asante sana.
Asante.
Bado tuko katika eneo hili la viwanja hivi vya Mkokozi hapa maeneo haya. Nimekutana na mama zangu, dada zangu. Dada, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako? Maji mangapi umechukua?
Nzuri. Matatu.
Maji matatu. Sawa. Upo tangu siku ya ngapi?
Tangu siku ya kwanza.
Tangu siku ya kwanza. Sawa, unahisi kitu gani labda daktari alikifanya ukaona mabadiliko na kusema kuwa sintoacha kwenda kwenye dua?
Vitu vingi sana nimeviona.
Viwili, vitatu labda kwa faida ya wanaotazama.
Mwili umekuwa mwepesi, nalala vizuri.
Ah, mwili umefunguka maana.
Tumbo lilikuwa linaamba, sasa hivi limeachia.
Sasa hivi kidogo Mungu amesaidia.
Ndio.
Sawa. Neno moja ambalo unatamani kumwambia Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anakutazama sasa hivi, neno gani labda?
Namshukuru sana kwa kweli, dua zake zinasaidia. Mwenyezi Mungu amjalie.
Unamshukuru sana, dua zake zinasaidia.
Mwenyezi Mungu amjalie.
Sawa, mafuta umechukua?
Mafuta nilimchukua mawili.
Umechukua mawili. Basi shukrani sana. Bado tuko hapa, namuona pia kuna mtoto anatazama mafuta yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum nzuri.
Habari yako? Mafuta ya nani? Ya kwako ya mama?
Ya mama.
Ya mama. Wewe unayasoma. Haya, umesoma umeelewa nini? Mama yuko wapi?
Ayubu.
Ah, mama ametoka. Sawa, tuongee na mama mwingine. Mama mwingine, asalamu alaykum. Habari yako? Kidogo kidogo kidogo, ongea kidogo. Ah, ongea vizuri. Ah, wewe ulomsemea ndo ongee. Mama, habari?
Mama yangu nzuri, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Unatokea wapi?
Lugwadu.
Unatokea Lugwadu. Upo tangu siku ya ngapi hapa?
Na karibu na siku la 4 sura 6
Manake tangu siku ya kwanza hupo hapa.
niko hapa hapa.
Tangu siku ya kwanza hupo. Shehe, kuna kitu gani ambacho alikifanya wewe ukaona kuwa sintoacha kwenda kwenye dua kwa sababu ya hiki alichokifanya?
Dua tu zimeniafiki.
Dua.
Dua zake.
Kitu gani hasa labda wewe umesema kabisa hichi sintoacha kwenda kunuia kwa shekhe ili mradi Allah nisaidie?
Maisha tu,
Biashara, ndoa, familia au kitu gani?
magonjwa yote tumenuia, yote nimenuia,
Yote yote umenuia. Sawa, kuna mabadiliko yote tangu siku ya kwanza?
tunayaona kidogo kidogo.
Unayaona kidogo kidogo. Basi nikushukuru sana.
Inshallah.